Jana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alikutana na nyinyi wanahabari, na pamoja na mambo mengine alisema mambo mawili ambayo ni muhimu yasipite bila kutolewa kauli. La kwanza, Waziri Jafo alisema kwamba vilivyojitoa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ni vyama vya siasa, sio wagombea. Na Waziri Jafo akaenda mbele zaidi kusema kwamba wagombea waliokata rufaa na kushinda, hata kama wakijitoa, majina yao yatabaki kwenye karatasi za kura. Haya ni mambo mawili ambayo Waziri Jafo ameyasema kinyume kabisa na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na kinyume na misingi ya kisheria inayohusiana na masuala zima ya uchaguzi. Kwa katika hatua ya awali kabisa, ningependa kutoa mwito kwa Watanzania, kwa wanachama wa Chadema, wagombea wa Chadema kupuuza kauli hizi za Waziri Jafo na kuendelea kutekeleza maamuzi ya kamati kuu ya chama yaliyofanywa tarehe 7 mwezi wa 10 na kutangazwa na mwenyekiti wa chama taifa. Kwa kauli hizi za Waziri Jafo alizozitoa hazibadilishi maamuzi ya kamati kuu ya chama, msimamo wa kamati kuu ya chama, msimamo wa Chadema, kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa chama taifa na utekelezaji wa kauli hizo za maamuzi hayo ya Chadema uendelee kama ambavyo ulitangazwa na chama. Na niende kiundani kidogo kikanuni, kwa nini kauli hizi za Waziri Jafo haziendani kabisa na kanuni za uchaguzi. Kanuni hizi za uchaguzi kwa ujumla wake, kwanza nikianza jambo la kwanza la uhusiano baina ya chama na mgombea. Kanuni ya 15 au 16 au 14, kutegemea na kwamba kanuni ya mamlaka ya miji au ya vijiji au ya mitaa, kanuni hizi zinaeleza sifa za wagombea. Nikitolea kwa mfano kwenye kanuni ya 15 ya wajumbe wa kamati za mtaa kwa mamlaka ya miji, kanuni ya 15 inataja sifa mojawapo ya mgombea kuwa awe ni mwanachama wa chama cha siasa na awe amedhaminiwa na chama hicho. Mwanachama wa chama cha siasa, lakini sio tu mwanachama, bali pia awe amedhaminiwa na chama cha siasa. Kwa misingi ya kanuni hizi, kanuni ya 15, kanuni ya 14, 15, 16, huwezi kutenganisha chama na mgombea, kwa sababu sifa ya kugombea uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa ni lazima uwe na mwanachama, lakini sio tu uwe mwanachama, uwe umedhaminiwa na chama cha siasa. Katika mazingira kama haya ambayo nchi yetu haina mgombea binafsi, kauli ya Waziri Jafo ni kielelezo tu cha upotoshaji, kielelezo tu cha uongo wa waziri. Na kama waziri anaweza kutoa kauli ya potoshaji ya namna hii katika jambo kama hili, ni kielelezo cha namna ambavyo matendo yaliyofanywa na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi yana msukumo kutoka kuanzia kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka za juu yake ikiwemo rais. Kama haya yote yanatiririka kwa mtiririko wa namna hii. Sasa kufuatia kauli hiyo ya Waziri Jafo, sisi kama chama tutamwandikia barua Waziri Jafo siku ya kesho. Tutamwandikia Waziri Jafo barua kumpiga marufuku yeye waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wa uchaguzi kulitumia jina la Chadema na nembo ya Chadema kwenye mchakato huu wote wa uchaguzi, kwa sababu kimsingi chama kimekwisha fikia uamuzi na umeshatangazwa na kamati kuu ya chama wa wagombea kujitoa, lakini vile vile ngazi zetu ambazo zimedhamini mchakato mzima wa uchaguzi, kwa sababu walitoa mwongozo huu haramu ya kwamba lazima udhamini wa wagombea ufanywe na ngazi ya chini.
Ngazi zetu za udhamini vile vile kujitoa katika mchakato mzima. Sasa kwa nini tunakwenda kumwandikia barua ya kumpiga marufuku kutumia nembo ya chama na jina la chama katika mchakato wa uchaguzi? Ukiondoa udhamini wa wagombea, karatasi za kura, maanake amesema kwamba wagombea watabaki mpaka kwenye karatasi ya kura. Karatasi ya kupigia kura kwenye uchaguzi huu ina mahali ambapo ina jina la chama cha siasa na ina mahali ambapo ina nembo ya chama cha siasa. Na hata karatasi za matokeo ya uchaguzi vile vile zina mahali ambapo zina jina la chama cha siasa cha mgombea. Sasa sisi kama chama cha Chadema tumekwisha tangaza kujitoa kwenye uchaguzi huu. Ni marufuku, na tutamwandikia barua ya marufuku hii kwa waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wa uchaguzi kuingiza nembo ya Chadema na jina la Chadema kwenye mchakato huu wa uchaguzi ambao tayari chama kupitia kikao cha kamati kuu ya chama cha tarehe 7 mwezi wa 10 chama kimeshatangaza kujitoa na kimeshaelekeza tarehe 7 mwezi wa 11 kimeshatangaza kujitoa na kimeshaelekeza ngazi zetu zote za chama za udhamini ziweze kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba chama kinajitoa. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni vyema tukatoa maelekezo sasa, kwa sababu ni la haraka, lazimika kutoa maelekezo kufuatia hii kauli ya waziri ya jana. Na hili jambo kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi tarehe yake ni ya leo. Kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na TAMISEMI, ratiba ya matukio, leo kwenye namba 26, tukio namba 26, leo ndio ilikuwa siku ya uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kutoka kwa vyama vya siasa tarehe 10 Novemba. Uwasilishaji wa ratiba za kampeni kutoka kwa vyama vya siasa, sio wagombea, vyama vya siasa. Na hii ni kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, kanuni ya 26 na kanuni ya 27 zinatamka kwamba siku 7 kabla ya kampeni vyama vya siasa vitawajibika kuwasilisha ratiba ya kampeni. Tunatoa maagizo na maelekezo kwa ngazi zote zetu za chama, sababu hili ni jambo la chama chenyewe, kuto kuwasilisha ratiba ya kampeni popote pale. Sababu kamati kuu ya chama imeshaelekeza hatushiriki uchaguzi huu. Leo ni tarehe 10, siku ya kuwasilisha ratiba. Kusiwasilishwe ratiba ya kampeni na chama ngazi yoyote pale, popote pale, ili hizi kampeni ziendelee na CCM peke yake. Kwa sababu kama hakuna ratiba ya kampeni ya chama cha siasa, kimsingi hakuna kampeni, na sisi tulishatangaza hatushiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo vyama kwa maana ya Chadema vile vile ngazi zote zisitekeleze hii ratiba, zisiwasilishe kabisa ratiba ya kampeni mahali popote pale nchi nzima. Jambo la tatu ni kwamba Waziri Jafo amezungumza kinyume cha kanuni kabisa, kwamba hicho alichosema kuwa eti kamati za rufaa zikishateua majina ya wagombea hayawezi kuondolewa kwenye karatasi za kura mpaka katika hatua ya kupiga kura. Ni vizuri wanachama wetu nchi nzima, wagombea wetu na Watanzania kwa ujumla wakazingatia kwamba